Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na kina Tiffah na Nillan huko Zimbabwe. Mapokezi pale airport alikuwa ni makubwa, watu wanacheza ngoma na nini. Jamaa akatoa pale vibunda akawapatia wale wanao piga piga zile ngoma na nini. So yeah, pokezi fulani hivi amazing sana. Wanasema Diamond Platnumz anakubalika sana kwenye mataifa mengine kuliko hata jinsi ambavyo anakubalika kwenye taifa lake. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa marehemu Kanumba, alikuwa anasema akienda Kongo kuna mashabiki zake wengi sana kuliko hata Tanzania. Jinsi ambavyo wanampokea, treatment yake na nini na vitu kama hivyo. Akawa anasema kwamba Kongo inawezekana kukawa na mashabiki wengi kuliko hata Tanzania kipindi hicho marehemu Kanumba. Lakini kwa sasa pia watu wanasema hivyo hivyo kwamba hata kwa Diamond Platnumz kwamba jamaa ana kijiji chake nje ya taifa la Tanzania, lakini akirudi Tanzania watu wanamchukulia ni wa kawaida. Na hapa bwana wamekuja kuposti hapa WCB Wasafi na kusema Diamond Platnumz alipokelewa kwa shangwe na wapiga ngoma wa asili Zimbabwe. Baada ya burudani, Simba aliwapa zawadi kisha akazungumza na waandishi wa habari tayari kwa show ya moto. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanetu sisi tu wa Tanzania tunamchukulia poa sana ila huyu akaja akasema kwamba kuna wengine wanatamani angezaliwa kwao. Kuna wengine wanatamani angezaliwa kwao. Kwa sababu kwamba ndio naanza kutafakari ule msemo kwamba kwenye Biblia kwamba unaosema nabii hakubariki kwao. Huyu akaja akaweka emoji za love na nini, anajiita ni Zari binti Hassan. Kwa sababu kwamba today we see you. Kwa sababu kwamba I know. Kwa sababu kwamba mimi kuanzia leo baba yangu Diamond Platnumz. Alafu akacheka. Huyu akaja mwingine akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba Nasibu amepokelewa kama mfalme, alafu sisi wa Bongo tunamchukulia poa poa tu. Kwamba bwana kwenye mataifa mengine jamaa ni kama mfalme, lakini akija Tanzania watu wanamchukulia kawaida kawaida kikawaida kawaida. So huyu hapa anasema hiyo sio poa. Wanafananisha na msemo wa kwenye Biblia kwamba Bwana nabii akubariki kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa moja za moto, mwingine moto, mwingine akanyosha mikono juu kwa sababu kwamba da Sumbawanga umetuumiza sana. Festival umemwachia Zuchu ndio awe queen namba 1. Huyu akaja akaweka emoji za love, moto na kushukuru. Huyu akaja akaweka bendera ya Zimbabwe, kwa sababu akaweka emoji ya love, mwingine love, mwingine moto. Huyu akanyosha mikono juu, mwingine love, mwingine love, mwingine moto na nini. Huyu akaja akasema pia kwamba Zim Dancer. Huyu akaja akasema kwamba Simba Simba. Huyu akaja akasema kwamba hoyo Zimbabwe, hoyo hoyo au ndo oyo. Huyu akaja akaweka emoji za kushukuru, mwingine moto, mwingine moto pia. Huyu akaja akasema Simba rama Simba. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema welcome Zimbabwe Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema sio Diamond tu, wanaume wote wanapenda sana watoto wao wa kike, tena wa kwanza huwa wanawaita mama zao. Yakasa kwamba na ndio aliyofanana naye sana huyo wa kike. Kwa sababu kwamba juzi hapa wangu tulienda naye kwenye graduation, sasa mimi nikawa wa kwanza kumuona. Eti limenisalimia tu linaniuliza baba yake yuko wapi. Nikalia. Anasema kwamba huku linaangaza kona zote, hana mpango kabisa na mimi, yani kaa. So huyu hapa anasema alikwenda kwenye graduation ya mtoto wake wa kike. Anasema kwamba alipofika akamsalimia tu, anauliza baba yuko wapi, kwa sababu kwamba ndo roho yake hiyo, alafu akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba sio kwa ubaya, ila nikimzoom Nillan haingii kabisa kwenye familia ya Mondi, ila anaingia kule kwa wale watoto wengine.
Yakaja akasema kwamba endelea kuzoom, sio shida zake. Au yakaja akasema sawa, kwa sababu kwamba endelea kuzoom tu na hana shobo na hiyo familia aliyoitaja. Yeye akimuona baba yake karidhika, wengine sio shida zake. Kwa sababu kwamba sawa, wacha niendelee, pengine nitafanikiwa. Kwa sababu kwamba kabisa najaribu pia kutafuta na wenzako waliofanikiwa kwenye kufuatilia maisha ya watu yasiyowahusu. Kwa sababu kwamba ni mtoto wa anasema ni mtoto wa Ivan Semwanga huyo. Diamond Platnumz kamwadapti kama wake. Kwa sababu kwamba hapa sawa nimekubali. Kwa sababu kwamba mnasikia wivu sana na nyie pelekeni wa kwenu basi akaadoptiwe. Kwa sababu kwamba hata wewe ukimzumu kwamba hata wewe tukikuzumu hauingii kabisa kwenye familia ya baba yako. Sijui hata kwa nini. Kwa sababu kwamba kama ya kwetu usiingii nitakuwa naingia kwenye ya kwenu. Kwa hiyo kaa tayari kunipokea ndugu yako. Kwa sababu kwamba kama abaidha wamerudia. Kwa sababu kwamba timu mama Matunguli, tuambie Dylan babake ni nani? Huwa aibu kabisa, huna aibu kabisa. Unafikiria Nillan ni kama angelikuwa mtoto wa Ivan, Zari angekubali kubadilisha Mondi, kumbambikia Mondi kama Pugi. Zari ni bilionea na Zari sio Hamisa mwenye hajui Dylan babake ni nani. Anasema excuse me, Nillan kwanza ni Diamond mtupu, mapua ya bibi yake Sandra. Zumu wako zumu wako na mtafutie Dylan babake, juu huyo ndio mnafaa kumuongelea na sio kwamba juu huyo ndo mnafaa muongee, sio kwa damu ya Diamond Platnumz Nillan. Yakaja akasema Wahamisa yeye wake au, kwamba Wahamisa naye wake au, kwa sababu kwamba Dylan ana miaka 7, sio wake bwana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.